Michael Jackson aliteswa na Freemason miaka 43 kisha wakamuua. Imeandaliwa na Isaya Benson Mwakilembe na mimi ni Amani Sam. Fahamu uovu ulioko kwenye tasnia ya muziki duniani. Music industry ndipo ambapo shetani ameshikilia na amewekeza nguvu zake nyingi sana. Yawezekana ukajiuliza kwa nini? Jibu ni kwa sababu hata ukisoma Biblia utagundua kuwa shetani kabla hajatoka mbinguni alikuwa mwanamuziki mashuhuri sana kule mbinguni. Hivyo akaamua huku duniani kuwekeza nguvu zake kwenye tasnia hiyo ya muziki. Huu ndio uovu ulioko kwenye tasnia ya muziki duniani kwa wale wanamuziki maarufu ulimwenguni. Unapozungumza music industry ni pahala ambapo watu wamepata umaarufu zaidi duniani, wakajulikana, wakapata pesa na wakaja kuwa matajiri, yaani mabilionea na matrilionea. Swali ni je, pesa wanazipata namna gani? Tunaanza kwa kujua kumhusu Michael Jackson, mfalme wa mziki wa pop duniani. Michael Jackson kiuhalisia alikuwa ni mshirika mkubwa sana wa Freemason. Lakini jambo la kushangaza ni kwa kuwa siku zake kukaribia mwisho wa uhai wake, alikuwa amechoshwa na Freemason kiasi kwamba alitaka kujiondoa kutoka kuwa mwanachama wa Freemason. Hii ni kutokana na wakati fulani akiwa anafanya show kule Uingereza, London, mwaka 2002, alitoa hotuba yenye maneno mazito sana akitoboa siri za Freemason. Alisema hivi: sikilizeni, kuna jambo nataka kuambia. Watu kama vile Sammy Dennis, James Brown, Jack Wilson, hawa watu maisha yao huwaga yanaisha kwa kufanana, miisho yao inafanana. Hawa watu ni watu maarufu, lakini mwisho wa maisha yao unakuwa mwisho mbaya sana. Unaweza ukajiuliza kwa nini? Ni kwa sababu kampuni wanayofanya nayo kazi au walioingia nayo mkataba huwaga inanufaika nao, halafu inawamaliza vibaya. Kwa mfano, mimi nimekuwa nikitengeneza mabilioni ya pesa kwenye kampuni ya Sony, lakini wamiliki wa Sony ni wale viongozi wakubwa, wao ni Freemason. Na hawakuwahi kufikiria kwamba siku moja nitawahi kutaka kujitoa. Ni Michael Jackson akasema hawa watu hawafai kuruhusiwa kuendeleza uovu wanaofanya, lazima ulimwengu ujue kwa wanaofanya lazima yapingwe. Maana mimi namiliki nusu ya utajiri wa kampuni ya Sony, na mimi nataka kujitoa kwenye hii kampuni ambayo ni mgongo wa Freemason. Akasema ninajiondoa rasmi kwenye hii kampuni nami niko huru sasa. Ninajiondoa kwenye hii kampuni, lakini mkuu wa hii kampuni lazima atakuwa na hasira pamoja na kisasi kwangu, kwa sababu mkuu wa kampuni hii ni shetani na ninajua watakachofanya ni kuharibu albamu yangu nitakayoitoa nikiwa nje ya hiyo kampuni, na watahakikisha haitauzika wala haitajulikana kama zingine. Na Michael Jackson akaendelea kueleza kwenye hiyo hotuba yake kwamba Tommy Mottola ni Lucifer. Kwani Tommy Mottola ni nani? Unaweza ukawa na swali kama hilo. Tommy Mottola alikuwa ni mkuu wa kampuni ya Sony na pia ndiye kinara mkubwa sana wa Freemason, yaani watu wanaomwabudu shetani, na akarudia tena kama mara tatu akisisitiza kwamba Tommy Mottola ambaye alikuwa ni mkuu wa kampuni ya Sony ni Lucifer mwenyewe. Na Michael Jackson alifikia maamuzi haya kuachana na hii kampuni kwa sababu alikuwa amechoka kutumiwa vibaya sana na hawa wakuu wa Freemason kwa kivuli cha kampuni ya Sony. Swali unaweza ukajiuliza ni namna gani Michael Jackson alijiunga na Freemason? Michael Jackson aliletwa na baba yake kwenye Freemason kwa jina la Joe Jackson, na sio yeye tu peke yake, alikuwa pamoja na ndugu zake pia kwenye bendi yao ya Five Jackson. Lakini Michael Jackson Yeye ndiye alikuwa na kipawa kinachoonekana zaidi ya ndugu zake. Alikuwa na sauti nyororo. Kwa hiyo Freemason walimchagua yeye ili yeye ndiyo asimamie familia yake. Kwa hiyo akauza maisha yake kwa shetani ili aweze kuwa mtu maarufu mpaka kufikia kuwa mashuhuri na awe tajiri duniani. Akauza nafsi yake kwa shetani. Kwa sababu Michael Jackson alipata kila kitu akiwa hapa duniani kwa kuuza maisha yake kwa shetani, na alifanya hivyo akiwa kijana mdogo kabisa, na alipelekwa Freemason na baba yake mzazi, yani Joe Jackson. Kwa sababu Freemason haingii mtu yeyote tu, hapana, wanataka mtu ambaye ana kipawa fulani. Kwa mfano, Michael Jackson alikuwa na sauti nyororo ya kupendeza, ndiyo maana wakamchukua na kumwingiza huko. Ukisoma Yohana wa kwanza sura ya 2 mstari wa 15, utagundua kwenye hii mistari unaona kwamba Freemason haikuanza leo, ilikuwepo tangu enzi za kale. Na mtu anayepinga kwamba hakunaga Freemason, huyo atakuwa anadanganya ulimwengu, isipokuwa tuna Mungu mkuu mwenye nguvu zaidi ya hizi za Freemason. Na ndiyo maana Bwana wetu Yesu Kristo alifuatwa na shetani na akamwambia, ukianguka chini kunisujudia, nitakupa kila unachotaka. Yesu alikataa kumsujudia. Lakini Michael Jackson alipata umaarufu, pesa, mali, nyumba na kuyatoa maisha yake kwa shetani, kwa sababu mambo hayo ni kwa kawaida sana kutokea kwenye tasnia ya muziki. Ni kama Kanye West wakati fulani aliwahi kukiri mwenyewe akiwa jukwani kwa kusema, niliuza nafsi yangu kwa shetani kwa sababu yeye ananipatia kila ninachokitaka. Na ndio maana unaona Kanye West ni mwanamuziki mashuhuri na ni tajiri sana ulimwenguni kwa sababu yeye ni Freemason. Kosa lao kubwa Freemason ni kwamba unapotaka kujaribu kujitoa kama vile Michael Jackson alivyojaribu kujitoa na akaanza kutoboa siri za Freemason. Na Michael Jackson alipelekwa huko akiwa mdogo kabisa, na ukimwona utaona alikuwa anaweka ile alama ya shetani, yani namba ya 666 666. Na kuiangalia kwa haraka unaweza ukadhani mtu atasema namba yako poa, lakini inaashiria kitu fulani, ikimaanisha namba 66 ni alama za mkono za kishetani, na kwa kuonyesha alama hiyo wewe unaonekana moja kwa moja unamwabudu shetani. Na Michael Jackson alianza kuonyesha hiyo alama kitambo sana tangu akiwa mtoto mdogo. Lakini sio Michael Jackson tu anayeonyesha hizo alama. Hebu mwangalie hapa Beyonce anaonyesha ishara ya namba 666. Lakini pia Drake na yeye anaonyesha ishara ya namba 666. Mwangalie pia Ne-Yo naye anaonyesha hiyo alama. Shakira, Justin Timberlake na wote wanaonyesha alama hizo. Lakini pia naye Lil Wayne anaonyesha hizo alama. Wasanii wengi sana kutokea Marekani wanaonyesha hizo alama. Hebu hapa angalia hii alama nyingine ya Freemason ambayo huwaga wanadanganya kuwa ni piramidi, lakini hii ni alama nyingine ya kumwabudu shetani. Hii ni jicho linalojulikana kwa jina la Eye of Horus. Huyu ni shetani alikuwa anaabudiwa miaka mingi sana iliyopita kule Misri. Hili ni jicho, ni jicho lake. Hili jicho kwenye hii piramidi ni alama ile ile ambayo wanamuziki au mwanamuziki Jay-Z huwaga anaitumia, na hii sio alama ya piramidi, si alama ya piramidi tu. Hii ni alama ambayo ipo kwenye dola ya Kimarekani yenye alama ya jicho la shetani aliyekuwa anajulikana kwa jina la Horus, aliyekuwa anaabudiwa kama mungu zamani kale kule Misri. Ndiyo maana baadhi ya wanamuziki Marekani wanasema it's all about money. Yaani ukijiunga na Freemason basi hapo kila kitu utapata, maana pesa inaweza kununua kila kitu. Ndiyo maana wakasema money in my mind. Lakini kufanya hivyo ni lazima nafsi yako uweze kumuuzia shetani. Ndiyo maana Biblia inasema hivi, ukisoma katika Marko 8:36 mpaka 37. 36 inasema, kwa kuwa itamfaidia mtu nini kuupata ulimwengu wote akipata hasara ya nafsi yake? 37 inasema, ama mtu atoe nini badala ya nafsi yake? Fikiria upewe dunia yote na kila kitu kilichomo, uiongoze na upewe mamlaka ya kila kitu hapa duniani kwa kuiuza nafsi yako kwa shetani, kuyatoa maisha yako kwa ibilisi. Yaani uwe na kila kitu kisha ufe. Je, hilo lina faida gani kwako? Hivyo ndo maana huaga wanamuziki mashuhuri duniani wanafanya kuyakabidhi maisha yao kwa shetani ili ayatawale naye aweze kuwapa vitu vya ulimwengu huu. Ukisoma katika Mathayo 6 mstari wa 24 unasema hivi: hakuna mtu awezaye kutumikia mabwana wawili, kwa maana atamchukia huyu na kumpenda huyu, ama atashikamana na huyu na kumdharau huyu. Hamwezi kutumikia Mungu na mali. Hivyo unafaa kumpenda Mungu na sio kupenda pesa. Kutumia unatumia pesa, lakini usipende pesa kuliko kumpenda Mungu, maana Mungu ndiye mwenye kutoa pesa. Maana kwa kupenda pesa utakuja kuabudu shetani ili akupatie pesa kwa haraka haraka, na hii watu wengi sana wanaitumia. Na ndiyo maana Biblia inasema huku wengi wakitamani pesa ya haraka wamefarakana na imani na kujichoma kwa maumivu mengi sana. Maana ukiingia kwa shetani hakuna kutoa mfano wake mzuri ni Michael Jackson. Aliingia kwa shetani, lakini wakati anajaribu kutoka huko ilikuwa ni kazi ngumu sana. Hebu tuangalie nini kilitokea Michael Jackson alivyotaka kujitoa. Michael Jackson alikuwa kwa shetani, alijiingiza kwa 100% na alijua mienendo yote na mipangilio yote ya shetani, mpaka wakati fulani aliweza kuimba wimbo unaosema hauwezi kutoka ukishaingia. Watu hawakumuelewa wakidhani ni wimbo tu wa kawaida na burudani, lakini yeye alikuwa anajua ni nini anachojaribu kukisema. Maneno haya ya wimbo huo yanasema hivi: you can't win, you can't break, even you can't get out of the game. Ikiwa ina maana hauwezi kushinda, huwezi kuvunja na hauwezi kutoka nje ya mchezo. Ni yeye mwenyewe Michael Jackson alisema huwezi kutoka, ukishajiunga umejiunga. Lakini baada ya miaka kadhaa yeye akataka kujiondoa kwenye kampuni ya Freemason ambao ndio wanaendesha kampuni ya muziki, yani music industry, ambayo ni Sony. Maana kule London alisema, so I am leaving Sony a free agent owning half of Sony. Naacha kufanya kazi ya Sony, nataka kuwa huru huku nikiwa na miliki nusu ya utajiri wa kampuni ya Sony. Akaanza kutoboa siri za Freemason. Michael Jackson alikuwa amechoshwa sana na vitendo anavyotendewa na Freemason, hivyo akawageuka na kuanza kutoboa siri za huko, akimuita Tommy Mottola ni Lucifer wazi wazi kwenye televisheni ya taifa na mitandao ya kijamii, akisema Tommy Mottola ni Freemason, huku ndiyo siku zote amekuwa akinyanyasa kwa kuendesha maisha yangu vibaya. Hapo Michael Jackson akafanya makosa makubwa sana. Na muda mfupi baadaye Michael Jackson aliuawa kwa kujaribu kucheza na Freemason kwa kutoboa siri zao, maana ripoti zilitoka kuwa Michael Jackson ni mgonjwa na kidogo ulimwengu ukatangazwa kuwa Michael Jackson amekufa tayari. Swali ni je, kwani ilikuwaje? Michael Jackson alipoanza kutoboa siri za Freemason, basi wao wakaja wakaweka deal na familia yake, yani kaka zake na Michael Jackson, akauzwa na ndugu zake kwa Baphomet, kwa sababu kama kuna mtu aliumia kwa kifo cha Michael Jackson basi ni Latoya Jackson, dada yake, mpaka akasema Michael Jackson was murdered, akimaanisha Michael Jackson ameuawa. Kwa sababu alikuwa ameanza kutoboa siri za Freemason, na kwa sababu familia yao ya kina Jackson asilimia kubwa ni watu wako Freemason, basi wana Freemason wakaja wakaongea na familia yao ili wamtoe Michael Jackson au wawe, isipokuwa tu mama yake na dada yake Latoya, lakini familia nzima ya Michael Jackson ikamtoa kafara kwa Baphomet. Na Baphomet ni shetani anayeabudiwa na wanamziki wengi pamoja na watu wengine duniani. Na utaona ukweli kwamba watu waliofaidika na kifo cha Michael Jackson ni familia yake.
Kwa sababu alipokufa Michael Jackson, familia yake iliuza albamu zake nakala milioni 31. Maana tangu Michael Jackson alipoanza kufanya mziki hakuwahi kuuza nakala nyingi kiasi hicho zilipouzika akiwa ameshakufa. Hivyo familia yake walitengeneza pesa nyingi sana. Hivyo hizo pesa hazikumsaidia Michael Jackson, maana alikuwa ameshakufa. Ila ziliwanufaisha ndugu zake ambao ndio walimtoa kafara kwa shetani anayeitwa Baphomet, mungu anayeabudiwa na Freemason. Siku hiyo hiyo kampuni ya Sony ikasaini mkataba wa dola milioni 250 kujumlisha na zile nakala milioni 31 walizouza na familia yake Jackson. Wakatengeneza pesa nyingi sana na wafaidika wakuu ni familia yake kwa kumtoa kafara kwa shetani. Mungu anayeabudiwa na wana Illuminati kwa jina la Baphomet, na mpaka sasa bado wanaendelea kutengeneza pesa nyingi sana. Sasa huyo Baphomet ni shetani ambaye wanamuziki wengi mashuhuri wanamwabudu, na ukishaingia kumwabudu hakuna kutoka, na ukijaribu kutoka basi utakufa na utauawa huku ukiwa bilionea kama Michael Jackson alivyojaribu kujitoa na hakufaulu. Maana kadri alivyokuwa anajaribu kujitoa ndivyo Freemason walikuwa wanamwekea shida nyingi sana. Mara amebaka watoto, hivyo anaanza kuhangaikia na kesi mahakamani. Mara wanamzushia kesi hivi, na hatimaye mwishowe familia yake ikamuua kwa kumtoa kafara kwa Baphomet, mungu anayeabudiwa na Freemason, na watu wengi sana wameweza kutolewa kafara kwa Baphomet. Hakuna kitu kizuri kinachokuja kwa urahisi. Kuna usemi unasema, when a deal is too good, think twice. Kuna vijana wengi sasa hivi wanataka kuwa matajiri kwa haraka haraka bila kufanya kazi. Kwa kupenda pesa, wengi wamejiingiza kwenye mikataba ya kishetani na hawawezi tena kujiondoa huko. Lakini upo msaada, watumishi wa Mungu, manabii na mitume wapo. Ukiwaendea watakutoa kwenye hii mikataba ya kichawi kupitia Freemason ulipojiunga. Maana wao wamepewa mamlaka ya kukanyaga nguvu zote ya yule mwovu shetani. Usiteseke kama Michael Jackson akafa kwa sababu hakujua msaada wapi pa kukimbilia mpaka akafariki. Imani yangu ni kwamba utakuwa umejifunza jambo, umejifunza kitu kutoka kwa Michael Jackson. Ni vijana wengi sana, wanamuziki wengi sana ambao wamejiunga na chama hicho au wamejiunga huko Illuminati, lakini wanateseka na hawawezi kujitoa. Mfano mwingine mdogo unaweza ukamtazama Robert Kelly kwa jina maarufu ya mziki R. Kelly. Amezushiwa kesi nyingi sana, amebaka, sijui amefanya nini, lakini hii yote ni kwa sababu tu ya kutaka kurudisha pesa zao. Na kwa kifupi tu ni kwamba hayo ni mateso ambayo anapata kutoka kwa Freemason, kwa sababu alikuwa anaanza kutoboa siri zao na alikuwa anataka kujitoa. Kama haujui, Robert Kelly amelelewa katika mazingira ya kifamilia ya dini, na ni hata mwanzo nyimbo zake alikuwa anaimba za dini. Na baadaye akaona kwamba ni bora amrudie Mungu, aendelee kumtumikia Mungu aliye wa kweli. Lakini inapofika baadaye unapotaka kujitoa, ukiingia Illuminati, basi kazi kubwa ni kujiondoa. R. Kelly amekuwa akipata mambo mengi sana, akihusishwa na kesi za ubakaji, kubaka watoto, kulawiti na kuwanyanyasa kingono wanawake wengi, na ukiangalia wengi wao wanazungumzia habari za nyuma sana. Hii ndo nguvu kubwa walionayo Freemason. Ukitaka kuwazingua wao wanakumaliza. Na kwa sababu wameshikilia ulimwengu mzima, wameshikilia dunia nzima, huwezi kukimbilia popote pale isipokuwa ni kwa msaada wa Mungu pekee unaweza ukachomolewa. Wasanii wengi sana ambao wameteseka na Freemason, na wengine wameuawa mpaka kufa, mpaka Kupoteza uhai wao. Mfano mdogo au mfano mkubwa ni Michael Jackson na wasanii wengine wengi ambao wengine wanabambikiwa kwa kesi za kutumia madawa ya kulevya, wengine hata kubaka, wengine kujiua, wengine kuajali au kwa tatizo lolote lile. Hii yote ni kwa sababu wao wana nguvu kubwa na wanaweza kufanya jambo lolote wanalotaka kukufanyia wewe. Mtazamaji, nisiwe na maneno mengi, nisikuchoshe sana. Kama una lolote, una maoni, una mtazamo, unaweza ukatoa maoni yako kwenye komenti hapo tukaenda sawa. Niliyekuletea makala hii ni mimi Amani Sam, lakini mwandaaji ni ameandaliwa na Isaya Benson Mwakilembe. Huyu ni mwalimu wa neno la Mungu. Nikukumbushe tu kuendelea kusubscribe, lakini pia kuendelea kutazama na video nyingi ambazo zimewekwa hapo nyuma, kwa sababu kupitia hapa utajifunza mengi, mengine yatakutoa machozi, lakini mengine yatakufurahisha kwa sababu utaenjoy zaidi na zaidi. Nikuage kwa kusema asante, bye bye.